Mtazamaji wa NEC TV, karibu katika mwendelezo wa vipindi maalum kuhusu uchaguzi mdogo wa jimbo la Bujungu na kata 79 za Tanzania bara uliofanyika tarehe 12 Agosti mwaka 2018. Kata ya Makere ni miongoni mwa kata 79 zilizoshiriki katika uchaguzi huo. Kata hii iko umbali wa kilomita 50 kutoka Kasulu mjini mkoani Kigoma. NEC TV imepiga kambi katika kata hii ili kupa fursa ya kujua yaliyojiri katika uchaguzi huo.
Maji wa NEC TV, karibu katika kata ya Makere ambapo tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2018 utafanyika uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata hii. Utakuwa nami Daniel Milandu Kasokola, nikusihi kaa nasi hapa katika kata ya Makere ili uweze kupata mengi ambayo wananchi wamekuwa na shauku nayo kwa muda mrefu. Karibu.
Kwa nyakati tofauti, wananchi wa kata hii wanahamasishana kuzingatia suala la amani na utulivu siku ya uchaguzi, sambamba na kuzingatia sheria, kanuni na miongozo, na wanasisitizana kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi na baada ya kupiga kura kurejea nyumbani kusubiri matokeo.
Naitwa Ntaelezo Kachira. Kesho uchaguzi utakuwa vizuri, na washauri kesho wapige kura vizuri, na asubuhi na mapema wamalize wakatulie. Anaenda kwenda kunywa akanywa, anaenda kulala akapumzike, asubiri matokeo.
Mimi kwa jina naitwa Deogratias Lembo. Ni mwalimu wa sekondari Makere. Kwanza kikubwa ni kwamba uchaguzi ni haki ya kila Mtanzania wake. Kama ni mwananchi amekuja kupiga kura, anatakiwa kuja mapema kituoni, apange foleni. Atapokelewa na wasaidizi wa tume, lakini pia atapiga kura na anatakiwa kuondoka asubiri matokeo. Lakini pia kwa vijana wenzangu ambao wenyewe wanafikiri kwamba haki inapatikana kwa vurugu, hapana. Cha msingi ni kwamba haki inapatikana kwa wewe mwenyewe ambavyo unatengeneza mazingira. Nenda kapige kura, mchague unayemtaka na unayempenda, atashinda. Lakini sio kwamba utegemee uende kupiga kura kama kijana alafu mwisho wa siku utegemee kwamba unataka mshindi, hapana.
Ule usemi wa kuna maisha baada ya uchaguzi unatekelezwa kwa vitendo na wananchi wa kata hii baada ya kuhimizana kuwa baada ya uchaguzi kumalizika washirikiane kuijenga kata yao badala ya kujenga uhasama baina yao.
Kwa majina naitwa Bahati Salehe Mavugiro. Mimi ni mkazi wa kata hii hii ya Makere, kijiji cha Karibu. Ninachowasihi vijana na watu wenye umri kama wa kwangu, vijana, wakati tunasema baada ya uchaguzi kwa umepita, yale atakayokuwa yametokea, tusijaribu wala kujenga chuki kwamba bwana we ulinidanganya utanichagua, hujanichagua, kisha kuonyesha vurugu. Sisi Watanzania ni nchi ya amani, tulizoea, hatushauriwi, hatukufunzwa vurugu. Kwa hiyo nawaasa sana rika zote zenye uwezo wa kupiga kura, tupige kura kwa amani na utulivu. Baada ya kura umemaliza, nenda katulie, tusubiri matokeo kwa ujumla. Asante sana.
Asante. Umejiandaa vipi na kupokea matokeo? Karibu kaka. Brother.
Yaani kwa matokeo lazima tuyapokee kama jinsi tulivyopiga kura sisi wenyewe. Kwa sababu wapiga kura ni sisi wenyewe na tutakaosikiliza matokeo ni sisi wenyewe. Kwa hiyo unapokuwa unapigana, kuna kupigana, kuna kushindwa na kushinda. Kwa hiyo yani sisi tutapokea matokeo yoyote yale yatakayokuwa yametokea.
Kwa hiyo kwa maelezo hayo mazuri ya vijana wenzangu ni kwamba siku ya kesho sisi tutakuwa ni kupiga kura na kusubiri matokeo.
Mapema.
Vurugu
haipo, haipo. Yaani mtu tunampiga rungu, sisi tunaondoka nyumbani.
Sisi sio
halafu ile saa 4 tunarudi kunywa chai, tumeshamaliza kazi, tunapata na matokeo.
Sisi sio Burundi mzee. Wala sio Kongo.
Hatutaki Burundi.
Kwa hiyo sisi ni Tanzania, tunakubali matokeo yatakayotolewa na serikali.
Na urafiki utaendelea vile vile.
Hatuna ugomvi sisi.
Aidha, baadhi ya wananchi wanaonyesha uelewa mambo muhimu yanayotakiwa kuzingatiwa wakati wa uchaguzi, hususan umuhimu wa makundi maalum kupata fursa kupiga kura na kurejea nyumbani.
Hao wanawake ambao ni wajawazito na ambao ni walemavu na ambao ni wazee, inatakiwa wapewe nafasi ya mbele, wapige kura waweze kurudi nyumbani.
Kwao wapumzike, wasubiri matokeo.
Kwa jina?
Ya, asante. Kwa jina mimi naitwa Christian Gaspar Ruhinya.
Ndio.
Ni mwalimu mstaafu na ni mwenyeji wa kijiji cha Makere.
Ndio.
Nimekuja hapa kwa dhamira ya kuangalia jina langu kama limeandikwa katika kituo changu cha kupigia kura ambacho nategemea kesho kuweza kupiga kura kutumia haki yangu ya kikatiba. Kwa hiyo maandalizi naona kwamba yanakwenda vizuri na jina langu nimelipata, naondoka kabisa katika ile ya kujiamini kwamba kesho nitaitumia haki yangu ya kikatiba kuweza kupiga kura. Mimi nawahamasisha wazee wenzangu, vijana, mama zetu, hata vikongwe watumie haki yao ya msingi ya kikatiba kuja kumchagua kiongozi ili kuweza kusukuma maendeleo yetu kutufikisha mahali tunapokusudia.
Jina naitwa Roda Malegesi. Nawahamasisha wanawake wenzangu siku ya tarehe 12 mwezi wa 8, siku ya uchaguzi, wajitokeze kwa wingi, na walio na hali kama ya kwangu pia nao wajitokeze, watapewa fursa nzuri ya kufika tu na kuchagua na kurudi nyumbani. Pia wazee wasiogope kufika, walemavu, wagonjwa na wenye watoto wachanga nao pia wanakaribishwa. Na pia nawasihi wasimamizi wa uchaguzi mara tu watakapoona wenye hali kama yangu, walemavu, wazee, waweze kuhudumiwa haraka na kuweza kuondoka na kurudi nyumbani.
Sambamba na hayo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliwafua vilivyo wasimamizi wa uchaguzi huo ili kuwawezesha kusimamia uchaguzi kwa kuzingatia matakwa ya sheria, na wasimamizi hao wanaahidi kutenda haki kwa vyama vyote vitakavyoshiriki katika uchaguzi huo.
Naitwa Rebecca John Msukwa, ni mwalimu katika shule hii ya Makere Sekondari. Niko hapa kwa ajili ya semina au mafunzo namna ya kuendesha zoezi zima la uchaguzi litakalofanyika siku ya Jumapili kwa ajili ya kuchagua diwani. Ndio.
Wanasiasa wengi wamekuwa na kasumba ya kwamba nyie mnapendelea baadhi ya vyama. Wewe unawaambiaje wananchi?
Naambia waondokane na hizo imani. Sio kweli kwamba tunapendelea. Kwa nini? Kwa sababu kwanza tunavyokuwa tunahesabu kura, kunakuwa kuna mawakala watatu wa vyama vyote. Kwa hiyo kutakuwa kuna wakala wa Chama cha Mapinduzi CCM, chama cha CUF, chama cha NCCR na mawakala. Kwa hiyo nitakavyokuwa na hesabu kura wote tunaangalia, tunaona huyu ni nani, ni fulani, tunaweka pembeni. Kwa hiyo ubadhirifu kama huo hautakuwepo, wawe na amani kabisa, waondoe hofu.
Mimi kwa jina naitwa Deogratias Lembo. Ni mwalimu wa sekondari Makere. Unapokuwa msimamizi, maana kazi yako ni kutoa haki. Ni kusimamia zoezi zima la upigaji wa kura kwa kila mtu. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa kutekeleza majukumu yake kama inavyotakiwa kutekeleza. Kwa hiyo mimi nawashauri tu kwamba watende haki na pia kutekeleza majukumu yake. Kila mtu afanye, akae kwenye upande wake. Kama ni mwananchi amekuja kupiga kura, anatakiwa kuja mapema kituoni, apange foleni. Atapokelewa na wasaidizi wa tume, lakini pia atapiga kura na anatakiwa kuondoka asubiri matokeo.
Matumaini yangu kuwa umejifunza mengi kupitia kipindi hiki, na kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Idara ya Habari na Elimu ya Mpiga Kura, nikushukuru wewe kwa kuwa nasi na nikusihi kuendelea kufuatilia vipindi vingine vinavyoendelea hapa NEC TV. Nikutakie kazi njema.